Kama 5 hivi, baadaye ndo tunaweza tukawa nini. Labda kama wewe East Africa unaweza kuwa una swali, unaweza ukauliza moja kwa moja afu tukampisha mwingine. East Africa una swali lolote?
Mimi Sama, kwa kweli sina swali kwa sababu kila anachokiongea nakielewa. Vingi anavyoviongelea vipo huku kwetu Mbeya na wananchi wamekuwa wakilalamika sana. Kwa hiyo anachokuwa nakiongea mimi nakuwa nakielewa kabisa. Ya hiyo project anayozungumzia ipo huku kwetu. Kwa hiyo sina maswali, labda nishuke niruhusu wengine waje waendelee kuuliza.
Okay, asante sana. Bwana Abili, nadhani umesikia hayo madini unayoyaongelea yako kwa huyu dada. Kwa hiyo nadhani unasikia Bwana Abili. Okay, naangalia tena mwingine hapa ambaye anaweza akaja Jamani sikilizeni. Hapa watu ni wengi. Kwa hiyo msio mnalaumu nikikupandisha unauliza swali kama utatoa maoni, lakini yaendane na dakika 2 tu. Swali au maoni au unajazia, lakini iende dakika 2. Karibu Marcus. Tapandisha kama watu 4 hivi, baadaye wakimalizika tutarudisha tena kwa Abili.
Asante sana. Kwanza mimi naendelea kumshukuru Habili na information ambazo anatupa ambazo zinatujenga na kututia hasira zaidi kwa 9. Nachotaka kusema nilichosema jana pia kwamba Habili ni kama God sent, ni Mungu amemtuma kwa wakati huu, na mimi hata sijutii kwa nini hakuwepo tarehe 29, pamoja kwamba huwa anaomba msamaha, lakini unajua kila kitu, kila wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nafikiri huu ndio ulikuwa wakati sahihi zaidi, kwa sababu ya mauaji yamemuumiza na kila kitu, kwa hiyo anafanya kila kitu kutoka kwenye moyo wake, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Langu moja, issue ya internet ameizungumza. Mimi namuomba tu liwe kama swali, lakini pia na maoni yangu kwamba hiyo ni kati ya silaha nzito sana ya Samia ambayo ataitumia, na kuna uwezekano wakakata hiyo internet wiki moja kabla ya tarehe 9 wakaififisha kabisa. Kwa hiyo naamini anachokisema, lakini pia kama wataongeza juhudi na contract zake alizonazo, kama wataongeza juhudi tukapata pia a backup ya Starlink, nafikiri itatusaidia sana, itatusaidia kweli kweli. Tukipata backup ya Starlink itatusaidia sana, lakini naamini pia kwa hiyo backup nyingine alionayo, lakini namuombea Mungu pia kama tutapata backup ya Starlink itatusaidia sana, kwa sababu hiyo ndo silaha pekee nafikiri watakuwa wamebakiwa nayo kama serikali ya Tanzania. Kwa hii yote parallelization ambayo inaendelea, nafikiri itakuwa ni silaha pekee ambayo hawa majambazi watakuwa wamebakiwa nayo. Jingine ni nimpe tu ujumbe jambazi kahaba ambaye kibibilia imemtaja kama kahaba, Samia popote alipo, kwamba we are coming for you Samia. Hatutanii wala hatukopeshi, tunakuja.
Watu wanakulalamikia hilo li profile ulitoe.
Hii profile ndio inamfaa, maana ni shetani. Samia ni shetani.
Sasa watu hawataki, kuna kasura sura kanakuja kake kwa mbali, hawalitaki.
Unaona? Sasa ndio shetani yenyewe sasa.
Hiyo nasema kufuatana na comment zilivyo nyingi.
Sasa Samia tunakuja sasa unabidi tu understand sana vitu vingine vya understand. Hilo ni shetani. Kwa hiyo ndio maana nimemweka kama shetani. Yaani sina namna nyingine naweza nikamuelezea Samia kama shetani. Yaani ningetaka kupata interpretation ya shetani namtazama Samia kwamba this is the devil.
Yaani hiyo mi nasoma comment, mi nasoma comment nafikisha ujumbe.
Okay, wenyewe wanaosema okay, sasa hii si pia ni akaunti yangu.
Tuendelee.
Kwa hiyo naweka nao nataka kukuweka Sama. Umeona? Hamna mtu anaweza kudetect kufanya chochote na kwenye ni akaunti yangu. Okay, let me malizie ujumbe wangu kwamba Samia, we are coming for you. Tunakutaka uachie ngazi. Yaani hatuhitaji cha msamaha unaofanya kwa watoto. Kwanza kimsingi anachokifanya saa hizi, na nimesikia kuna watu wametupa taarifa, anachokifanya saa hizi, hata ule msamaha aliotangaza, kuna vijana ni wachache tu ambao wanaachiwa, alafu wengi watabaki ndani, na hiyo inakuwa ni trade, watafanya kama trade ya hao vijana. Kwa hiyo kuna biashara nzito inaendelea kati ya familia wenye watoto polisi pamoja na serikali ya Samia kwa mapolisi. So we are not accepting any, we are not accepting any trade for that. Kwa Hiyo Samia, we are coming for you and we gonna attack you kwa amani na utaachia ngazi. You are not our president. Thank you very much.
Okay, asante sana. Asante sana Bwana Marcus. Nadhani mlioandika comment mmesikia jibu, amesema hiyo ni akaunti yake. Kwa hiyo msimuingilie. Okay, tunakwenda nani? Systematic, karibu. Dakika zako mbili.
Sana. Kwanza nawashukuru sana wote ambao jamani mmepiga maombi kwa wote wawili. Nimefurahi sana, nimefarijika sana kwa sisi kuungana kwa hapa, lakini pia kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linatia sana moyo kwa sisi ambao tunapambania hili swala. Bwana, sasa ni sio swali ila nilikuwa na kitu cha kuchangia kidogo hapo. Huyu kwanza na Habil nafikiri anaweza akanisaidia kuconfirm, alizungumzia kwamba issue ya Starlink ya yule jamaa Elon Musk. Nakumbuka nyuma kidogo waliomba kibali hapa Tanzania. Kwa nafikiri kuna utaratibu ambao wao wanaweza kuleta ile satellite yao ikaweza kuoperate kwenye anga hapa. Nafikiri kuna kiutaratibu wa kisheria na utaratibu hapa na pale. Nafikiri walimpitisha kushoto kulia, nafikiri walimkatalia kile kibali. Umeona, kwa swali la jamaa nafikiri naweza na Habil kama utakuwa unalifahamu hili swali unaweza pia ukasaidia baadaye ukiwa unaongea. So hilo la kwanza. La pili, mwanzoni nafikiri Bwana Sama ulizungumzia hili swali, uliligusa kwamba ni vizuri kila mtu awe aware kwamba tutakuwa na hawa watu, ambao wanasema kwa ajili ya kusubvert, kwa ajili ya kutotoa kwenye reli. Sisi ni wengi kama ulivyosema, lakini ni vizuri, lakini hii elimu iwafikie watu wengi. Umeona? Na wewe Sama na Habil nafikiri ni vizuri pia msiache kusisitiza kwamba tutakuwepo, kwa sababu tumesikia kwamba kuna bilioni 5 ambayo imetolewa ambao wataenda kupewa hawa CCM, UVCCM kwa ajili ya kufanya mambo yao. Sasa ushauri wangu, na nafikiri ni kama na Sama pia utachangia kwenye hili swala, ni kwamba hata wakiwepo, sisi kama tulivyosema tunamkaribisha, tubagui, hatuchagui. Ila kama watakuwepo, na mimi maelezo niliyosoma ni kwamba watakuwa na mabango na nao TC sijui wana requirement zao zile ambazo kwamba watasema kutakuwa na sijui wataomba sijui Tundu Lissu aachiwe sijui na nini. Kumbukeni sisi tutakaa na mstari wetu na mabango yetu, sisi tunajua kama tulivyozungumza vitu ambavyo tunavitaka. Sasa tukiona, nafikiri itakuwa ni rahisi kwa sisi wenyewe tuwe ni walinzi wa sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunajifahamu kwamba lengo letu ni lipi. Kwa moment ambayo tutaona mtu anatoa bango limeandikwa sijui vile vitu maridhiano si kitu gani, hatuna haja ya kuwataka, kwa sababu kumbukeni subversion inafanyika pale ambako kuna weakness ya watu, hii tayari ndio kutakuwa na kamera hata zinachukua pale na kusema kwamba mmeona sasa, mmeona sasa. Kwa hiyo dawa ni moja. Huu ni ushauri wangu. Yoyote ambaye tutampata na lile bango au t-shirt au whenever kitu chochote ambacho kitakuwepo ambacho kinatumika kusubvert, tutatakiwa kiutaratibu. Hakuna haja ya kumpiga, kwa sababu tutamwambia bwana, umeungana na sisi, karibu sana kwenye maandamano, lakini message yako sio ya kwetu. Kwa hiyo tutachukua lile bango kama la kulivunja, kulifanya nini, kuliteketeza, tutafanya kila kitu kuhakikisha lile bango tunali, lakini hakuna haja ya kupigana. Napola vile vitu vyao, weka pembeni, twende kazi. Na hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa nataka nichangie, na nafikiri unaweza ukaongezea na wewe hapa. Naona Abili ameshuka kidogo hapa.
Unakuta wanamshusha wenyewe.
Yeah, nafikiri ni hapo.
Wamemshusha.
Apande mwingine, mimi ni hayo tu.
Okay, wamemshusha. Vita ni kali sana, wamemshusha. Maana wanajua nondo wanazokuja nazo sasa hivi zitakuwa si za kawaida. Zile request nazo ziko nyingi, lakini sasa kuna zingine zinaenda zinakaa juu tu. Je, karibu kwanza unayoongea hapo.
Karibu J. J, ulikuwa ume request au ulikuwa J? J hayuko tayari huyo. Angalia mwingine hapo. Abili wamemshusha, yuko chini kabisa. Nimemuona. Tanzania kwanza, karibu.
Mi nashukuru sana kaka Sama. Abili hapo naona anapigwa vita vikali kwa sababu anatoa vitu ambayo inatikiza dunia nzima, kwa sababu wanajua tu tukijua historia yote hawatakaa na amani. Na kikubwa nacho sisitiza ni kwamba hiyo tarehe 9 tutoke wote tukuwe na mabango, na nimeona baadhi ya wanasiasa ambao hawako upande wetu walikuwa wamelipwa na mama, pia wao naona wanasema watajoin kwenye wananchi. Hiyo nayo
Abili ngoja amalize ama ngoja Abili ngoja amalize huyo Tanzania wani nitaiplace tu kuanzia huko huko. Wewe tulia hapo hapo Abili. Wakimaliza hawa nitakuplace moja kwa moja. Jamani, wakati mimi nasema hivyo Abili mwe mnamtumia tumia huko like kwenye nani.
nimpatisha Abili kama ako tayari.
Mnaenda kama mnamlike anasema like si like. Endelea Tanzania.
Okay, nashukuru. Naona wanasema watajoin kwenye maandamano yetu, ambayo hii maandamano yetu itakuwa ni maandamano ya amani, lakini wakikuja na statement ambayo sisi hatutaki, tunashauri tu tuwatoe kwa amani, kwa sababu Mama Samia anajua amejipanga vizuri, anaweza akatafuta vijana wake wenye watawaweka pale walipe, ili kusudi tu wafuruge maandamano. Lakini sisi tunachokisema ni kwamba ambao atakuja akiwa kinyume chetu tutamtoa sisi wenyewe tukiwa tu na amani bila kutoa vurugu. Kwa hiyo hiyo ndio msisitizo wangu kwa vijana wenzangu. Nashukuru, acha Abili apande.
Okay. Ya tumpandishe Abili sasa hivi. Ya tuone maana wamemweka chini kabisa. Sasa sijui kama itakubali. Tuone. Ngoja tuone. Atakuwa ameshambani nini? Do. Hawa jamaa tumewabana kweli kooni. Di. Kama kooni. Kooni tumewashika. Watakuwa wamebani. Pia tuone. Maana alienda kwenye ile sehemu ya invite. Mtaptap, mtaptap makopa kama kawaida, msiache. Ngoja tuone kama ata nini, kwa sababu wanajitahidi sana kushughulika naye. Ni watu wanalipwa kabisa. Mmoja yuko Zanzibar, mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko Marekani Seattle. Yaani hao wamepewa special kwa ajili ya kumshughulikia Abil Rostam Aziz, mapesa anatumia na kumblock Abil kwa siku wanatumia dola 100,000. Mnasikia? Wanatumia dola 100,000 kumblock tu. Yaani hivyo mnapoona kila anapoingia live Rostam Aziz anapoteza dola 100,000. Yaani anacheza kabisa kule kabisa kwenye kampuni kule, alafu anatumia na watu wengine. Abili anajua namna wanapofanya. Wewe nimpigie nimuulize, sije kawa amesha ban.
Au Abili, kama unaweza kuandika comment hapo, kama una uwezo wa kuandika comment unaweza kaandika ili tujue kama ni mtandao au vipi. Abili, unaweza ukaandika comment hapo kama unaweza, kama inawezekana au kama nini nitakupigia. Maana najaribu kukuplace kwenye invite inakataa. Inafanya kama jana. Kama unaweza kuandika comment uandike, kama haiwezekani basi itabidi nikupigie simu. Jamani, mweke makopa kopa. Wakileta nini itabidi tutumie nani? Tutumie WhatsApp. Alafu mwe mnaipiga makopa kopa ya kutosha hapo, ili mradi leo zoezi lisikwame. Ngoja tuangalie tena, watu waone tena hii mara ya mwisho tu, alafu nitampigia. Samahani jamani, mashambulizi ni makali sana. Okay, ngoja tu nimpigie simu kwanza. Halo. Vipi, wameban tena? Okay. Okay. Tutap wamemban, lakini wameban dakika chache. Wameban dakika 15. Kwa hiyo ni dakika chache tu tangu wameban, nadhani saizi inaweza kuwa imebaki kama dakika 8 hivi. Kwa hiyo tuvute subira. DJD unaweza kupanda ukaongea kidogo dakika 2. Sijui ndio nani. One Love, karibu.
Asante, asante kaka Sama.
Vipi followers wako wameshatosha?
Muda wa maswali muda wa kutoa maoni unaendelea?
Ndio, unatoa maoni.
Bado hawajatosha, ndio maana nimeomba unipandishe ili wakati kaka Abeli anaongea watu waendelee kunifollow.
Zimebaki wangapi? Ile ile 600 ya jana. Jamani basi.
400.
Jamani hebu
Ni ile